Habari na karibu, naitwa Harry Mwijage. Je, unaijua nguvu ya muda wako wa ziada? Mimi ninawafundisha watu kuwekeza muda wao wa ziada kuwa pesa. Sasa leo kuna kitu ambacho nimekutana nacho. Moja ya watu ambao ninawafundisha jinsi ambavyo wanaweza kujiongezea kipato cha ziada bila kuathiri shughuli zake kupitia muda wake wa ziada. Leo nilimpigia simu nikawa naongea naye, okay? Moja wa watu katika success team yangu aliniambia kwamba ameenda sehemu amegawa vipeperushi na akapata wateja wawili watatu tuseme, akapata faida kama shilingi 60,000. Nikamwambia vipi biashara unaionaje? Akasema bado ni ngumu sana, nilikuwa nataka nipate wateja 10 na nini hivyo. Sasa kuna kitu ambacho nilimwambia, nikamwambia kwamba inabidi uwe ushukuru kwa kitu kidogo ambacho umekipata, kwa sababu shilingi 60,000 kwa siku ya leo yani umepata hiyo ni nyingi sana, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo kuna vitu vingi sana vya kushukuru. Sasa nikasema nitengeneze kitu ambacho kinaweza nikashare na watu na kikakusaidia kwamba leo kwa mfano, kesho asubuhi hivi ukiamka asubuhi alafu vitu pekee ambavyo utakuwa navyo ni vile vitu ambavyo umemshukuru Mungu kwa siku ya iliyopita. Maana kwa mfano usiku wa leo au mchana wa leo, vitu ambavyo umemshukuru Mungu anakupa kesho. Okay? Unadhani ungekuwa na vitu vingapi? Okay? Mara nyingi watu wengi huwa wanaangalia vitu ambavyo hawana, wanapenda kulaumu kwa vitu ambavyo hawana, hawapendi kushukuru kwa vitu vidogo ambavyo wanavipata. Au watu wengi hawaishi kwa imani. Nikisema kuishi kwa imani namaanisha kwamba imani ni uwezo wa kuona vitu ambavyo havijatokea na ukavimiliki kama ni vyako. Manake watu wengi ni rahisi sana kulalamika, kulalamika, kulalamika. Watu wengi hawapo grateful. Okay? Hawapo grateful kwa vitu vichache ambavyo wanavipata sasa hivi. Hawapo grateful kwa amani alionayo au usalama aliopata kutoka kazini au kipato kidogo alichokipata sasa hivi au kwa mahusiano mazuri ambayo anayo kwa familia yake. Anaona hivyo vitu havina maana sana. Mtu ana struggle kupata vitu vikubwa zaidi. Wanasema kwamba usipo appreciate vitu vidogo huwezi kupata vitu vikubwa. Ndio maana asilimia kubwa ya watu sana wanahangaika kiuchumi, wanahangaika kimahusiano, wanahangaika kupata furaha kwa sababu hawawezi kuirecognize furaha ndogo alionayo. Hawezi kurecognize pesa kidogo anayoiona. Haoni kama ile ni hela. Anaona kwamba siku zote yeye kuna hela nyingi zaidi ambazo anaweza kuzipata. Okay? Kuna speech moja niliangalia ya Denzel Washington. Kama mjui Denzel Washington, huyu ni actor ambaye nikimwangalia speech zake nafurahia sana. Alikuwa anaongea na chuo cha Stanford nadhani kama sijakosea. Alisema hivi, say thank you in advance for what is already yours. Okay? Yani sema asante in advance kwa kitu ambacho tayari ni chako. Kwa hiyo maana yake kuna vitu ambavyo unatakiwa umshukuru Mungu hata kama bado hujavipata. Hiyo inaitwa kuwa na imani. Maana yake unashukuru kabla hujavipata. Lakini vile vile unatakiwa ujue siku nzima inapopita vitu gani ambavyo Mungu akufanyia, vitu gani vizuri ambavyo vimetokea katika maisha yako, vitu gani vizuri ambavyo ni vyema vimetokea katika maisha yako. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa umshukuru Mungu kabla hujaanza kulaumu kwa vitu vidogo ambavyo vinatokea katika maisha yako. Okay, maana yake ni rahisi sana kuona vitu ambavyo ni hasi au kuona vitu ambavyo huna au ambavyo vimekosewa, lakini ni kazi sana kuona vitu ambavyo ni sahihi na vimetokea katika maisha yako. Kwa hiyo challenge yangu siku ya leo ni kwamba nataka okay, na kusihi kwamba ujitahidi kila siku jioni, usiku kabla hujalala, andika vitu 10 ambavyo unamshukuru Mungu akufanyia kwa siku hiyo. Mimi na huwa nafanya hicho kitu sana na kitabu changu hichi hapa maalum ambacho huwa naandika. Okay, things ambavyo I'm grateful for. Okay, inaweza ikawa vitu vidogo sana, inaweza ikawa vitu vidogo kama vile kupata mteja wako, kama ni una movement ya biashara, kupata mteja wako wa kwanza au kuuza, kupata faida yako ya shilingi 2000, 3000, 5000, 20,000, 30,000. Lakini inaweza ikawa kitu kidogo kama vile mama yako kuwa hai au wewe kuwa salama. Okay, inaweza ikawa kitu kidogo kama vile kitanda chako. Okay, unashukuru Mungu kwa kukupa kitanda. Okay, kumshukuru Mungu kukupa chakula mara tatu. Unamshukuru Mungu kwa kukupa rafiki fulani ambaye yupo na wewe siku zote. Hivyo ni vitu ambavyo ukiviona ingawa ni vidogo, Vinakusaidia kupata vitu vikubwa zaidi. Okay, lakini kwa sisi ambao tuna movement ya kujiongezea kipato, tuna movement ya kupata kipato zaidi. Okay, unashukuru Mungu kwa kupata mteja wako wa kwanza, unashukuru Mungu kwa kupata oda yako ya pili, unamshukuru Mungu kwa mteja wako akuchumia bidhaa na kuifurahia. Ni vitu vingi sana vya kumshukuru Mungu kila siku ambavyo Mungu anatufanyia. Okay, siongei kama mhubiri, lakini nataka nikwambie kama wewe ni unaamini, okay, kwamba ni rahisi sana kuona vitu ambavyo ni hasi katika maisha yako. Ni rahisi kuona vitu ambavyo ni rahisi, kila mtu anaweza akaona vitu ambavyo ni hasi, lakini ni kazi sana kuona vitu ambavyo ni chanya. Kwa hiyo ukiona tabia ya kuandika vitu chanya katika maisha yako, vitu ambavyo vimenyanyua spirit yako, vitu ambavyo vimekufanya ufurahie, ucheke, vitu ambavyo vimekufanya ulale, unaweza ukashukuru kuhusu watu, watoto. Hivyo ni vitu vikubwa sana. Okay? Na ukianza kuona vitu vidogo, maana yake unaweza kupata vitu vikubwa zaidi. Usipoona mambo madogo ambayo yanatokea katika maisha yako, ni kazi kuona mambo makubwa ambayo yametokea katika maisha yako. Asante sana. Kwa jina naitwa Harry Mwijage. Karibu katika page yangu. Hiyo ni page yangu ambayo lengo langu kubwa ni kwamba katika ulimwengu tulionao sasa hivi mtu anaweza kaingiza mara 10 ya mshahara wake au mara 10 ya kipato chake kupitia simu yake ya mkononi. Okay? Lakini katika ulimwengu tulionao sasa hivi ni kwamba unaweza ukatumia muda wako wa ziada kujiongezea kipato zaidi. Kama unapenda kujifunza kuhusu kuongeza kipato zaidi, unaweza uka inbox katika WhatsApp yangu, nikakuelimisha jinsi ambavyo unaweza ukaanzisha movement na ukafika mbali sana. Okay, asante. Kwa jina naitwa Harry Mwijage. Asante.